Nilikaa siku 3 nikisubiri ripoti ya uchunguzi kuhusu kaburi la Zuhura. Sikulala, sikula. Nilikuwa naishi kwa tumaini na hofu kwa wakati mmoja. Tumaini kuwa ukweli uko karibu na hofu kuwa huenda ukweli huo ungeuma kuliko uongo. Sikuwahi kufikiria kuwa maisha yangu yote yangegeuzwa na sentensi moja tu ya mtoto wangu. Samahani, nililazimishwa kusema. Kama hiyo sentensi ilikuwa kweli, basi mimi nilihukumiwa kunyongwa kwa uongo. Na kama ilikuwa mchezo wa akili, basi nisingepona hata kwa rehema ya dunia. Siku ya nne, askari alikuja kuniita. Akasema, "Edward, tumeitwa wote mahakamani tena. Uchunguzi umeisha." Safari ya kuelekea Kisutu haikuwa kama nyingine. Nilikaa kimya nikihesabu mapigo ya moyo wangu. Kila hatua ya gari ilikuwa kama fimbo mgongoni. Nilijiuliza, kama Zuhura alikufa, nani alimuua? Na kama yuko hai, yuko wapi? Nani alimficha? Nilipofika mahakamani, nilikuta maafisa wa juu wameshafika. Jaji aliingia na akatamka kwamba ripoti ya uchunguzi iko tayari. Kabla sijasikia chochote, nilimuona Sikudhani akiingia mahakamani akiwa na sura niliyowahi kuiona tu kwenye ndoto mbaya. Sura ya mtu anayejua alichokifanya, lakini anajifanya hajui. Jaji akatangaza mbele ya hadhira nzima, baada ya uchunguzi wa kaburi alikozikwa Zuhura, imebainika kuwa hakukuwepo na mwili wa binadamu ndani ya kaburi hilo. Ni nguo tu na godoro vimezikwa. Hii ina maana kwamba Zuhura hakuwa amefariki kama ilivyodaiwa awali.
Watu walishangaa. Mimi nilikosa nguvu. Niliinamisha kichwa chini. Machozi yaliingia kifuani badala ya kutoka machoni. Jaji akaendelea. Zaidi ya hapo, kutokana na ushahidi wa barua ya awali ya Zuwena na mahojiano na majirani, imebainika kwamba Sikudhani, mke wa mshtakiwa, alihusika kupanga njama ya kushuhudia uongo dhidi ya mume wake. Kabla hata sijasikia mengine, nilimwangalia Sikudhani. Aliinama, hakuweza kutazama hata mtu mmoja. Jaji aliagiza kwamba mke wangu afunguliwe mashtaka ya kutoa ushahidi wa uongo, kupanga njama za kumuingiza mtu mwingine hatiani na kuficha mtoto aliyedaiwa kufariki. Kisha akaniangalia na kusema, kwa mujibu wa ushahidi uliopo, mahakama hii imefuta hukumu dhidi ya Edward Mapito. Mshtakiwa anaachiwa huru mara moja. Tunashauri arudishwe katika uangalizi wa kisheria hadi mchakato wa kukutana na binti yake Zuhura ukamilike. Nilitetemeka. Sikujua hata nilikuwa hai au naota. Huo ulikuwa ni ukombozi wa mtu aliyekuwa tayari kwenye lango la kifo. Walinivua pingu. Kwa mara ya kwanza baada ya miezi mingi, mikono yangu ilikuwa huru. Nikashika uso wangu, nikagusa shavu langu. Nikajua nimepona.
Lakini ndani yangu nilikuwa nimevunjika vipande vipande. Sikuwa na amani. Nilikuwa huru kwa nje, lakini moyoni nilikuwa mfungwa wa maswali. Kwa nini mke wangu alifanya hivi? Kwa nini mtoto wangu alinigeuka? Na Zuhura yuko wapi? Yuko salama? Siku hiyo niliondoka mahakamani nikiwa mnyonge kuliko nilivyoingia. Watu walinishangilia, wengine walilia, wengine wakanikaribisha kama shujaa. Lakini mimi sikuwa shujaa. Nilikuwa tu mwanaume aliyepona kutoka jehanamu ya familia yake mwenyewe. Nilirejea mtaani. Sikuwa na pa kwenda. Rafiki zangu walinitazama kwa mashaka. Jamii ilikuwa imegawanyika. Wengine waliniamini, wengine walihisi bado kuna jambo. Lakini nilijua moja. Sitamani tena kuoa. Sitamani tena kuwa na familia inayojengwa kwa jina tu, lakini ndani kuna sumu ya kuua. Na sasa nilibaki na jukumu moja tu, kumtafuta Zuhura. Mtoto wangu
Aliyepotea kwenye giza la njama. Mtoto aliyefichwa na mama yake kwa sababu alitaka kunitoa kafara ya maisha bora.
Baada ya kutoka gerezani, kila kitu kilionekana kigeni. Ulikuwa mtaa ule ule niliozoea, lakini nyuso zilikuwa tofauti. Macho ya watu yalikuwa ya mashaka, mengine ya huruma, mengine ya udadisi na mengine ya hila. Niliishi kwa rafiki yangu wa zamani kwa muda mfupi, mtu pekee ambaye hakunikatisha kauli hata nilipokuwa nimehukumiwa kunyongwa. Aliniambia, "Edward, dunia ina uso wa pili. Usihukumu yote kwa kosa la mmoja." Maneno yake yalikaa rohoni kama upole wa baridi ya asubuhi. Lakini hata akiwa nami, moyo wangu haukuwa mahali. Kila nikikunywa maji nilimuona Zuhura. Kila nikila chakula nilimsikia akilia. Niliishi kama mzazi asiye na kaburi la mtoto, lakini pia asiye na uhakika kama mtoto wake yuko hai. Siku moja niliamua kuanza upelelezi wangu mwenyewe. Sikujua nianzie wapi, lakini moyo wangu uliamini siri ipo karibu. Nilianza kwa kutembelea baadhi ya marafiki wa karibu wa mke wangu Sikudhani. Wengi walikataa kuniambia chochote. Waliona aibu au walihofia kujihusisha na kesi ya zamani. Lakini mmoja alikubali kuniita kando. Alikuwa mama mmoja jirani aliyekuwa akiuza maandazi mtaani kwetu. Aliniambia kwa sauti ya chini, "Edward, niliona siku moja Sikudhani akiondoka usiku na binti mdogo. Ilikuwa ni wiki moja kabla ya kesi kuanza. Walikuwa na mabegi na walipanda gari ya kuelekea Mbeya. Baada ya hapo sikuwasikia tena." Mbeya! Hilo lilikuwa wazo la kwanza kabisa toka nihukumiwe. Nivuta pumzi, nikashukuru, nikajiandaa. Sikuwa na pesa nyingi, lakini nilipanga njia ya kufika Mbeya kwa namna yoyote. Niliuza simu yangu, rafiki yangu akanikopesha kiasi kidogo. Nikapanda basi kuelekea kusini mwa nchi, nikiwa na lengo moja tu, kumpata binti yangu. Safari ya kuelekea Mbeya ilinitikisa zaidi ya vumbi na milima. Ilinikumbusha njia ndefu ya mateso niliyopitia, lakini pia ilinipa tumaini jipya. Nilipofika Chunya, kijiji cha Lupa, nilikutana na kijana mmoja ambaye nilimwonyesha picha ya zamani ya Zuhura niliyobeba. Alinitazama kwa muda mrefu, kisha akasema, "Binti huyu si ndiye yule aliyeko kwa mama mmoja anaitwa Mama Selemani? Ana mtoto wa kike anafanana sana na huyo." Moyo wangu uliruka kama jogoo aliyefunguliwa asubuhi. Nikamuuliza, "Unaweza kunipeleka huko?" Akasema, "Nitakupeleka."
Tulifika nyumbani kwa Mama Selemani, nyumba ya kawaida ya kijijini, lakini ilikuwa na ukuta wa uzito kwenye nafsi yangu. Nilisimama mbele ya mlango, sikuweza kugonga mara moja. Mikono yangu ilinitetemeka. Nilihisi kama miaka 8 ya mateso imebana kwenye dakika hiyo moja. Hatimaye mlango ukafunguliwa na binti wa miaka kama 12 akatoka nje. Macho yake yalikutana na yangu. Alikuwa amevaa dera jekundu na nywele zake zilifungwa kwa mtindo wa shule. Alinitazama, nami nikamtazama. Sikusema jina lake, sikutaka kumtisha, lakini moyo wangu ulinong'ona, huyu ni Zuhura. Hakuniita baba, lakini macho yake yalilia zaidi ya sauti yoyote. Mama Selemani alitoka ndani na kuniuliza, "Unamtafuta nani?" Nilijieleza taratibu. Hakutaka kusema mengi, lakini nilimuona alivyochanganyikiwa. Niliondoka kwa heshima, nikaenda kituo cha polisi karibu. Nikatoa taarifa rasmi. Nikapeleka ushahidi wa picha. Polisi walituma watu kwenda kumhoji Mama Selemani. Baada ya masaa machache, walirudi na taarifa rasmi. Zuhura yupo hai. Alipelekwa kwa hifadhi isiyo rasmi na mama yake mzazi. Alifichwa kwa miaka yote hiyo ili kufanikisha mpango wa kumhukumu wewe. Niliinama chini, sikutaka kulia,
Lakini ndani yangu moyo ulipaza sauti kubwa kuliko kilio. Zuhura hakuwa amekufa, alikuwa amefichwa, na dunia iliniona muuaji wakati nilikuwa baba mnyonge aliyepoteza kila kitu.
Ukiguswa na simulizi hii ya Edward, usikose sehemu inayofuata. Bonyeza subscribe sasa hivi na usisahau kubonyeza alama ya kengele ili kila sehemu mpya itakapotoka uwe wa kwanza kuipokea. Hii ni hadithi ya kweli ya maisha, usaliti na haki. Na kila sehemu inafungua ukurasa mpya wa ukweli.